Kijana, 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 vipi? Good.
Hapa nawaza umbali wa kutoka New York City mpaka Miami, kutoka Miami mpaka New York City. Jay-Z ana show leo. Jay-Z ana perform New York City, 50 anatakiwa perform Miami, alafu atoke hapo akamsupport Jay-Z. Ndo nawaza pale wanangu kama wote wa mtaani.
Hiyo si unaizungumzia nini? Ulaya, Marekani?
USA hiyo maandishi matatu.
Mimi nimesikia kwenye taarifa ya habari wanasema New York City yaongoza kwa nini mapenzi ya jinsia moja. Nini nikajua iko Marekani.
Mimi mtaani mimi naijua vizuri mimi. Mimi na wanangu kibao hapo kwa. Mimi unajua New York kama mtaani.
Wewe
Mimi naijua vizuri New York hiyo.
uko si ndo kuna wale wakina Rihanna?
Sasa Rihanna. Rihanna ni Rihanna New York. Kuna sehemu moja inaitwa Day Street.
Destry.
Ndio Rihanna yupo pale.
Destry.
Day Street kabla hujafika Beverly Hills. Ili ufike nini yani New York pale ukiwa unanyoosha ile barabara kubwa ile. Barabara kubwa ya kwenda nani ule. Wapi kabla hujafika San Diego. Huko kuna kinjia kimechepuka hivi.
Kuna minazi. Tena kama
Minazi siko Florida.
ai ile mingi mingi naionaga kwenye maamuzi.
Minazi iko Florida. Yaani New York City sio na njia moja kwa moja hivi kama unataka uende Mexico. Mexico. Sasa hapa kuna kinjia hivi ndio huko anakokaliana.
Ya Rihanna. Na nani huyu tulimuona nani alikuwa na Diamond Platnumz anavuta kama na mafuta masigara makubwa. Anavutaga walikuwa studio.
Pididi. Snoop Doggy.
Mwembamba. Mwembamba. Yule naye anakaa Marekani.
Yule Marekani, lakini sasa yule umeona yule anakaa Vancouver.
Vancouver.
Vancouver mji fulani hivi.
Wewe Marekani unapajua?
Mi homu naijua vizuri vizuri kweli Marekani, naijua hadi mitaa yake hadi vitongo.
Unapajua vizuri.
Mfano hata sehemu ambayo Davido anapendaga kushinda na Chris Brown pale kwenye yale maduka ya nguo ya kina
Ngoja. Kwani sasa ngoja, tulikuwa tunabishana na Dura, anamwambiaje? Mimi nilikuwa namwambia Davido na Chris Brown wako hivi.
wewe marafiki kweli.
Washikaji, alafu eti nasikia Davido na Chris Brown wamechangia baba.
Sio baba mkubwa na mdogo.
Baba mkubwa na Adeleke ndo babake na Chris Brown.
Mzee Adeleke. Baba yake Davido. Mzee Adeleke.
Ndo anaitwa Adeleke.
Mzee Adeleke yule mkubwa.
Kwa hiyo ngoja kwanza, Davido anaitwa Davido Adeleke.
Nani?
Davido Adeleke.
Yes. Obio.
Obio, hiyo bio ni ya nani sasa?
Si yeye Davido.
Sana majina, ana majina.
Yale majina yake matatu. Magumu haya.
Eti Adeleke. Kwa hiyo atakuwa anaitwa Davido Obio Adeleke.
Adeleke.
Ana jina libaya. Msanii gani anakuwa na majina mabaya hivi? Bora hata angekuwa anajiita kwa mfano huyu nani huyu? Na Masimba na Masimba na Masimba Dangote.
Huyu ana hela. Huyu ana.
Ana hela. Si ndo amesajili nani? Amesajili mchezaji mpya kwenye Azam.
Diamond hata akijaga Marekani, Michigan afiki. Michigan afiki.
Michigan ndo kwa wale wauni wanatumiaga mabuno.
Wewe mitaa Phoenix huko.
Haya sasa, haya subiri kwanza. Mimi pale kuna mwanangu mmoja namfuatiliaga sana kwenye mitandao, anaitwa nani huyu? Anaitwa G-Unit.
Hilo kundi liko pale New York City pale. Ambako sasa makazi yake si 50 Cent kahamia nani? 50 Cent ujue kahamia
50 unajua kafilisika anaigiza mamovie.
50 Cent kahamia Miami sasa hivi.
Wanampa madili tu ya kwenye mamovie, manyimbo hata haachii tena.
Lile nani lile jamaa lingine lile pale lile The Game. The Game ndo kabakia Florida.
They go. Kwa hiyo mshikaji wangu yule G-Unit yule ndo afanye kazi tena.
Unit kundi hilo.
Kundi?
Kundi letu, yani umeona mfano kama sisi pale mtaani kwetu, Unit ndo kundi la mablo.
Kwa kumbe ni kigurupu.
Yani pale pale mtaani pale.
Kumbe sio mchizi mmoja.
Ile kundi lile wale mablaza zetu ambako kuna 50 Cent, kuna The Game, 50 Cent The Game na ule mshikaji mwingine ule kutoka Adi Blasters.
Sawa. Na 50 yumo mle. Hadi Blasters simjui huyo
Adi Blasters kundi hili lililoanza Bongo Flava kabla kina Juma Nature. Ndio mmoja alitoka Adi Blasters ndo kaenda kujiunga Unit.
kwa hiyo kumbe na Juma Nature naye alitokea Ulaya.
Yule jamaa Adi Blasters si kinyozi yule kwenye fremu yetu pale Marekani ndio alikuwa ananyoa.
Ni kinyozi. Alafu unajua waimbaji wengi ni vinyozi. Kwenye na nyinyi mna nyumba Marekani?
Mimi mtaani kule
Nanga.
hapo nimeongopa sana eh.
Hapo umedanganya. Yeah. Yaani
Au umesikia? Tufanye basi, tulikuwa tumepanga.
Sasa Nanga wewe huwezi kupanga kule. Yaani wewe ulitakiwa udanganyaje unajua? Yaani uliendaga labda hata kwa mshikaji alikuambia alikupitisha njia za panya. Sasa wewe unavyonihadisia, yaani kama umezaliwa kule.
Zamani. Ah.
Sasa uongo wa hivyo sio mzuri.
Nasikiliza tu simulizi, naonaga kwenye mapicha basi.
Sema ubongo wako unakariri vizuri. Kwa na hayo maji unit yote ulikuwa unadanganya.
Unit nalijua kweli. Unit nalijua kweli. Wewe unataka kujiunga kwa ni unit?
Nani? Hapana, tutafute tu kazi.
Eh?
Mshikaji wangu, tutafute kazi. Kwa sababu ukiwa na kazi, upumbavu huwezi kuuwaza.
Au jioni twende kiwandani. Twende kiwandani kwa Moko kule. Au Azam.
Kwa Azam na at least kwa sababu gani? Jana nilikuwa napita pita huko nikaona nafasi jioni.
Basi taona utakavyokuwa. Choke na nini?
Nitoe buku basi tunachukua hata sambusa hapa.
Kacheze dubu, si una 200 kacheze dubu.
Ya umeme wenyewe umechukua.
Sasa ngoja urudi.